Nichukue nafasi hii kwanza niwashukuru THRDC kwa nafasi hii kweli ambayo umetupa. Mimi nafikiri tulioko hapa tumepata upendeleo wa ajabu sana sana. Siku hizi si rahisi sana kupata mafunzo kama haya na kwa comfort ambayo tumeipata mahali hapa Dodoma. Nimekuja kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, tumefika Dodoma hapa, tumekaa jana na leo, tumepata mafunzo kutoka kwa watu ambao ni wabobevu katika maeneo ambayo yalizungumzwa hapa. Na tunafahamu kwamba Tanzania yetu hii ina changamoto nyingi sana katika masuala yote yanayohusu haki za binadamu kwa ujumla wake, lakini vile vile na uhuru wa waandishi wa habari kufanya kazi zao. Tunajua tumepita katika matanuru mengi na bado uwanja haujawa tambarare sana, ingawa tunataka kuaminisha kwamba umekuwa tambarare, lakini sio tambarare sana. Mlisikia siku nyingine tulipata taarifa ya watu ambao wamepotea nchi hii, watu wa TLS walitoa taarifa yao, lakini juzi nimesikia tena watu wa Chadema wametoa taarifa yao juu ya kupotea kwa watu. Naona kwenye mitandao ya TV Watetezi ya THC wanavyotoa idadi ya watu ambao wanapotea, haki zinakiukwa. Na waandishi wa habari essentially ni watetezi wa haki za binadamu. Ukiwa mwandishi wa habari kama sio mtetezi wa haki za binadamu, hiyo kazi iache. Mwandishi wa habari ni yule mtu ambaye anawashwa na jambo ambalo sio la kwake, lakini sababu anajua hapa kuna kazi ya kutetea haki za watu. Kumekuwa na habari hapa karibuni, mnajua of course kesi iko mahakamani ya binti aliyefanyia vitu vya ajabu. Kama sio ile habari kuwa imekuwa release kwenye social media na watu kupiga kelele, watu jamaa walikuwa wameshapeta, si ndio? Kwa sababu amefanya siku nyingi lile jambo. Lakini tunajua sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, si ndio ndugu zangu? Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa Novemba. Mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Na tunajua uchaguzi zilizopita, hasa uchaguzi wa mwaka 2020 na ule wa 19, kwa kweli hazikuwa chaguzi. Na mnafahamu vyombo vya habari vilipata shida sana kuripoti zile chaguzi. Sasa ni matamanio yetu sana sana kwamba walau turudi pale tulikuwa tumefika level ya mwaka 2000 na ngapi na 15. Waandishi wawe na uhuru wa kuandika, kutangaza, kuhoji, kudadisi na kuandika habari ili kusaidia wananchi wachague viongozi wanaofaa, ili serikali itapatikana iwe serikali ambayo inawajibika kwa wananchi wake. Kwa hiyo mafunzo hapa tumepata hapa kwa siku hizi mbili ni ya kutufungua sisi kujua tukafanye nini, tufanyeje na tufanye wakati gani. Bahati nzuri nimekuja hapa nimepata na kazi. Sijui nimepata kazi eh? Nimesema kuwatangazia kazi hapa. Sasa msije mkalia njaa. Yaani mtu akwambia kaandika habari niletee, alafu nikitangaza nitakulipa, wewe ushindwe tu. Sababu naomba mgrab ile opportunity. Mmepewa bahati na kazi njema. Chukueni hiyo. Taarifa na matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu nchi hii ni ya kutosha. Yaani kama ukiamua kuandika kila siku na story tatu nne za kuandika, nendeni kaandike. Leteni taarifa zionekane ili angalau hatua zichukuliwe. Kwa hiyo kwa kuwa tumepata mafunzo hayo kwa kiasi tu, kama mnavyoona sheria ni nyingi sana zinazotuhusu. Kwa siku mbili hatuwezi kukava kila kitu, lakini kile ambacho tumekipata basi tukakiongeza sisi kama tulivyoambiwa, yaani unapata kidogo alafu na kujiongeza. Tujiongeze zaidi, tupate maarifa zaidi ili tukave uchaguzi vizuri zaidi, tukave mambo ya haki za binadamu vizuri zaidi, ili nchi yetu iwe salama zaidi maana pa kuishi. Kuna hatari ambayo tunaiona sasa hivi hapa hivi. Ukiukaji sasa hivi wa haki za binadamu Tanzania unazidi kukua, na kwa bahati mbaya sana watawala hawataki ziripotiwe. Tunafahamu habari ya Ngorongoro mmeiona. Tunafahamu habari ya Loliondo mliiona. Niliwaambia jana hapa, nilipata kufanya utafiti juu ya coverage ya media, particularly magazeti, katika aspect mbili tu. Habari ya Ngorongoro na Loliondo unaitafuta kwa darubini. Ni azifu kwamba hamna kitu kinachoendelea, si ndio wapendwa? Lakini nimeona yaliyotokea juzi. Kwa mimi nawaambieni tu, tuwe na ujasiri. Bahati mbaya sana kazi ya waandishi wa habari sio kazi ya watu wenye ngozi nyepesi, ngozi laini. Ni kazi ya watu wenye ngozi ngumu. Juma anajua sekeseke ambayo tunafanya. Kwa hiyo na mimi nawachagiza tu na nawashauri na nawaomba, yaani tuende tukae mabalozi wema kwa ajili ya kuleta taarifa za matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu na kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na hata uchaguzi mkuu unaokuja, ili basi labda uchaguzi wa mwaka huu na mwakani uwe bora kuliko mwaka 2019 na mwaka 2020. Sasa kusema hayo, nawashukuruni sana, nawatakia safari njema na safari njema kwenu.
Tuweze kushirikiana zaidi. Na hapa tujenge mitandao zaidi ya kushirikiana, networking miongoni mwetu, tupeane taarifa na kutiana moyo katika hii kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.